Kila mwanadamu amekuwa akihangaika ili apate mafanikio, na kila mafanikio yana njia mbili tu. Kuna njia ya kimungu na njia nyingine ni ya kishetani, au ni kwa njia za miujiza, za kishirikina au za kichawi. Hivyo kila mmoja ana imani yake ya kuamua aamini nini katika mafanikio yake. Na hii tunaona kwa watu wengi tofauti wakifanya kile wanachokiamini. Na shetani naye yupo kazini kama vile alivyo Mungu akifanya miujiza. Na ndio maana mpaka sasa kuna vitu vingi vinainuka, vinafahamika, japo vilianza muda mrefu kufanya kazi. Mfano Illuminati au Freemason, mengine wanayaita Brotherhood na mengine Sisterhood. Hayo yote ni makundi ya utafutaji wa pesa. Lakini katika hayo yote kuna sadaka au kafara ya damu. Na ndiyo maana kwa upande wa Wakristo wanaamini kwamba ile damu ya Yesu Kristo pale msalabani, hiyo ndo kafara yao ya damu, kwa sababu damu ya Yesu ilimwagika msalabani, kupitia wao basi wamepata ukombozi. Lakini kwa upande wa pili bado inakuwa changamoto huko, lazima damu ipatikane au itoke. Na damu si ya mwanadamu tu, bali damu ya mnyama yoyote. Hata damu ya kondoo inatumika, ya ng'ombe, ya mbuzi, na wengine wanakuambia kalete kuku ili mambo yako yakae sawa. Lakini kwa upande wa msanii Harmonize, yeye ameweza kufanya bila kujificha. Kuna mambo mengi sana amezushiwa, amezungumziwa, lakini kwenye hili swala si la kuzushiwa wala kuzungumziwa kwa ubaya, ni kama vile yeye alivyoamua kufanya. Alionekana alivyoenda huko Mtwara kwao baada ya kujiengua katika lebo ya WCB, ambapo alivyoenda kwao kupokelewa, alipokelewa na kafara ya damu. Najua kuna watu watapinga, watakataa. Kama utakataa, basi naomba nikuulize swali kwamba ile mbuzi au kondoo iliyochinjwa mahali pale na ile damu iliyopakwa kwenye katika paji la uso la Harmonize ilikuwa ni kwa ajili ya nini? Ukinijibu hayo maswali, basi itakuwa umenielewa, na kama haujanielewa, ile moja kwa moja ni kafara ya damu au sadaka, inaweza ikawa ni tambiko au namna yoyote. Mtazamaji, nikukumbushe kitu kingine kwamba Harmonize alikuwa pamoja na karibu sana na msanii Diamond Platnumz, na huyo ndiye aliyemfanya aingie kwenye lebo ya WCB. Lakini baadaye ikaanza kuonekana huyu Harmonize nyota yake inang'ara, mziki wake unapenya, anasifika kwa kasi sana. Kama ulikuwa haujui, msanii Harmonize wimbo wake wa kwanza ambao ni wa Aiyola ulitoka mwaka 2015 Novemba 8. Mpaka sasa ni miaka 5. Lakini nguvu yake na upepo wake alionao ni mkubwa sana kiasi kwamba analinganishwa mpaka na Diamond mwenyewe ambaye amemlea, amemkuza kwenye game ya muziki. Na nikukumbushe kitu kingine ni kwamba Diamond Platnumz amezungumziwa sana kwenye suala la Freemason au Illuminati, ambapo imesemekana yeye Diamond Platnumz amejiunga katika kundi la siri au jamii ya siri, yani Secret Society, na kwa jina lingine ni Freemasonry. Na hapo ndipo akaweza kuunganisha watu matukio kwamba Harmonize lazima amejiunga katika kundi cha au kikundi cha siri, yani Freemasonry. Na kwa kuthibitisha hilo, amekuwa akitumia ishara nyingi za kifreemason Yaani ukitazama katika picha nyingi ambazo amezipiga, ambapo anaweka ishara za Freemasonry kama hiyo hapo, yani 666, ambayo moja kwa moja ni nembo ya mpiga Kristo. Mbali na hiyo, ametumia alama ya 11 ambayo kama unaweza kuitazama hapo mtazamaji, na hakika kabisa utaungana na mimi kwamba kinachosemekana ni dhahiri kabisa huyu mtu amejiunga katika hilo kundi la Freemason. Na uhakika bado utakuwa hauelewi au hauamini. Hebu ni kuonyeshe kitu kingine katika peji ya Saande Chande ambaye alifariki mwaka 2017, lakini hiyo peji ilikuwepo hata kabla ya Saande Chande kufariki dunia. Na katika hiyo peji ambapo ilikuwa ni Septemba 2018 tarehe 10, ambapo alipostiwa kwenye picha ambayo ina 11, yani hii ni alama ya Freemason moja kwa moja. Katika hiyo posti, Saande Chande aliweza kusema I am proud of you. Mtazamaji, na uhakika yawezekana bado hauelewi, bado haujui kinachozungumziwa ni nini. Hebu nikurudishe Mtwara. Na wengi wamekuwa wakimzungumzia huyu kijana kwamba nguvu yake ni kubwa, hawezi kushushwa kwenye mziki, ni kwa sababu ametoka katika familia ambayo ina nguvu kubwa. Nikisema familia na maanisha yani huko kwao Mtwara, kile kitendo cha kuchinjiwa mbuzi na kupakwa damu, alivuliwa nguo, alibakiwa na boksa tu, ambapo alipakwa damu mwilini mwake hasa katika paji la uso, na kutoka maeneo hilo akiwa na nguo yake nyeupe, yani boksa nyeupe, na kufanyiwa hayo matukio. Najua kuna watu wataguna na kukataa hiki ninachokizungumza, lakini unavokataa na kubisha, hebu nitolee pointi zako ni nini. Ninachokimaanisha mimi ni kwamba mafanikio ya mtu yana siri kubwa. Hivyo basi mafanikio yanakuja kwa nguvu na kila kitu lazima kiwe na thawabu yake. Basi sadaka ni kitu kikubwa mno ambacho kinaweza kikakupeleka mahali ambapo hukutegemea na yawezekana usijue. Hasa sadaka ya damu kama ambavyo alifanya Harmonize, ambayo ilikuwa kubwa sana na ilikuwa na watu wengi. Haijulikani kama kuna mtu yeyote alipata jeraha au maumivu katika hilo tukio. Lakini kwa kifupi ni kwamba kila kitu kina malipo. Kwa hiyo hata unapomwabudu Mungu kuna malipo yake, lakini hata ukimwabudu shetani kuna malipo yake, na hayo ndiyo malipo. Nikukumbushe tena kutoka kwenye Biblia ambapo Yesu alifuatwa na shetani akaambiwa hivi, ukinisujudia nitakupa mali zote na kila kitu kilichopo duniani, lakini Yesu alikataa. Kwa hiyo kumtumikia shetani pia kuna faida zake. Faida zake ni kupata kila kitu kilichopo duniani, lakini wewe sahau kuhusu pepo. Mtazamaji, kama una lolote, una maoni yoyote, unaweza ukatuambia kwenye komenti. Mimi ni Amsadati, niachie kwenye komenti, nitalishughulikia. Na kama una lolote, lakini pia nikukumbushe kusubscribe kwa sababu kupitia hapa utajifunza mengi. Kazi yangu kubwa ni kukufanya ujue yale yaliyo sirini. Asante na bye bye.